Shambulizi hilo la leo katika barabara kuu ya Kutulo kuelekea Elwak, kaunti ya Mandera, linakisiwa kutekelezwa na watu wanaoaminika kuwa magaidi wa Alshabab. Wapiganaji hao walijeruhi kwa risasi watu wanne katika basi hilo lililokuwa likisafirisha abiria kutoka Mandera hadi Nairobi. Waliojeruhiwa ni pamoja na msichana mmoja wa miaka 18 aliyepigwa risasi ubavuni, mzee wa miaka 70 aliyepigwa risasi kwenye paja, mwanamume wa miaka 18 aliyekuwa na majeraha ya kichwa na mwanamume mwingine wa miaka 33 aliyepigwa risasi begani. Kulingana na wakuu wa polisi katika kaunti hiyo, waathiriwa hao wako katika hali shwari ya kiafya. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Mandera, Rono Bunei, anasema usalama umeimarishwa na msako dhidi ya wapiganaji hao unaendelea. Huku haya yakijiri, washukiwa watatu waliokabiliwa na shtaka la kuwasaidia wapiganaji wa Alshabab walioshambulia eneo la kibiashara la Westgate hapa jijini Nairobi watahukumiwa hapo kesho. Watatu hao wakiwemo Liban Abdullahi, Hussein Mustafa na Ahmed Abdi walipatikana na hatia mwaka jana. Mshukiwa wa nne Adan Dek alipatikana bila ya hatia baada ya upande wa mashtaka kukosa kutoa ushahidi wa kutosha dhidi yake. Zaidi ya watu 67 walifariki kwenye shambulizi hilo lililotekelezwa mwaka 2013. Hassan Mugambi, Citizen TV.